Katavi oye! Mlele oye! Haya, naomba tukae. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, uongozi wa mkoa na wilaya wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa huu mlioko nasi hapa, wabunge wa mkoa wa Katavi, tambua uwepo wa wabunge wenyeji wa wilaya hii, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, nijue pia uwepo wa mkurugenzi mkuu wa TANESCO na watu wote wa TANESCO, ndugu zangu wana Katavi, wana Mlele, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika na kuonana hapa. Mara ya mwisho niliwaona wakati wa kampeni na nashukuru Mungu nimerudi, tumeonana tena na inshallah tutaonana tena. Lakini pili, nishukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya hii ya Mlele kwa kazi nzuri waliofanya, lakini kwa upangaji mzuri wa ratiba hii leo. Tatu, ni washukuru wananchi wote wa Mlele na wananchi mliojitokeza kuwepo hapa na sisi. Baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, niwapongeze. Nawapongeza wanamlele na wanakatavi kwa mjumla kwa kazi kubwa kubwa mnayofanya. Lakini nawapongeza kwa maendeleo, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Toka jana tumeingia ndani ya mkoa huu, tumesikia taarifa ya mkuu wa mkoa kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenye sekta zote: afya, elimu, maji, umeme, kilimo, sekta zote, mambo Katavi ni mazuri mno. Lakini tumekuja hapa tumemsikia mheshimiwa mbunge wa jimbo hili jinsi alivyosema maendeleo yalivyopatikana katika jimbo lake, na naamini majimbo mengine ni hivyo hivyo. Sasa ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Tumefika hatua hiyo, lakini serikali yenu itaendelea kuleta maendeleo zaidi na zaidi. Ndugu zangu, tuko Katavi kwa ziara mbili. Moja ziara ya kiserikali, lakini ya pili kufunga wiki ya jumuiya ya wazazi ambayo kilele chake ufunguzi wake ulifanyika hapa Mlele. Na hapa nataka nitoe shukrani maalum, lakini pia udhuru wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwanza nawashukuru kwamba mmempokea mwakilishi wake makamu wa pili wa rais kutoka Zanzibar na mkenda naye mkafanya shughuli vizuri na mkamaliza naye vizuri. Lakini pili, amenituma niwaombe radhi kwa niaba yake kwamba wakati tumempangia jukumu lile serikalini kule alitokea mengine ambayo yalilazimu uwepo wake. Kwa hiyo amewaahidi kwamba atakuja Mlele na mtakuja kumuona. Ndugu zangu, ziara yangu leo ndani ya wilaya hii eneo la Inyonga, tumekuja kutembelea kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa wa Katavi, ndani ya wilaya hii, lakini kupeleka kwenye vituo vingine ambavyo vitawasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Kama mnavyojua, umeme ni tegemeo kubwa la uchumi wetu binafsi, lakini uchumi wa viwanda, uchumi mkubwa. Na ndio maana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 tuliahidi kuhakikisha Kwa nchi inazalisha umeme wa kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi, na tuliahidi kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na maeneo ya pembezoni. Nashukuru kwamba mkuu wa mkoa amesema kazi hii inaendelea vizuri. Ni kwa msingi huo sasa nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa, na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tunakwenda kuachana na hayo na sasa tunakwenda kutumia gridi ya taifa. Lakini mbali na ujenzi wa kituo kile, nimeoneshwa pia jinsi TANESCO wanavyofanya kazi ya kujenga laini ambazo zitapokea umeme kutoka kituo kikuu Ubungo, lakini pia kusambaza umeme ule katika maeneo mengine. Na katika kazi ile vituo vitatu vinajengwa. Kuna hicho kituo cha Inyonga, lakini chenyewe kitapokea kutoka Sikonge na alafu Inyonga itapeleka Mpanda. Vituo vitatu vya aina ile vinajengwa. Na mradi huu thamani yake ni shilingi bilioni 48. Kwa bilioni 48 zimetoka serikalini, tumezitumia kuhakikisha mkoa huu unapata umeme wa kutosha. Lakini mradi huu unaendana sambamba na mradi kama nilivyosema wa njia za umeme, ambao ule mradi wa njia za umeme kupokea na kupeleka umeme gharama yake ni bilioni 116. Hizo ni pesa nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana Wanakatavi tutunze mradi huu. Lakini mbali na kutunza mradi huu, tutumieni umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Kila anayeweza kuutumia kwa maslahi ya kiuchumi au tumie umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Anayeweza kuweka saluni kukata nywele kwa kutumia umeme aweke. Anayeweza kuchoma vyuma akatengeza madirisha aweke. Anayechoma mageti afanye. Kila anayeweza kutumia umeme kwa maslahi ya kiuchumi afanye. Lakini umeme huu pia utakuza uwekezaji ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu hii. Pakiwa na umeme wa uhakika haukatiki, wawekezaji bila shaka watakuja na shughuli za uwekezaji zitaendelea vyema. Baada ya kusema hayo, niwatake Wizara ya Nishati na waziri wake mkuu ambaye ni naibu waziri mkuu yuko hapa, lakini vile vile shirika letu la TANESCO kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kama tulivyojipanga. Mwezi wa 9 mradi ukamilike na Katavi ianze kupata umeme wa uhakika. Lakini mbali na kuwasha umeme wa uhakika kupitia kwenye gridi, kuna shughuli nyingine ya usambazaji na uunganishaji wa umeme kwenye taasisi, lakini hata kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo TANESCO, kazi ya kuleta umeme kuingiza kwenye gridi ikimalizika, mjipange vyema na shughuli ya usambazaji na uunganishaji umeme kwa watu. Kwa ndugu zangu wa Mlele na Katavi, umeme huu ni gharama, nimesema fedha hapa. Kuna bilioni 48 ujenzi wa kituo, lakini bilioni 116 kujenga njia za usambazaji na kupokea umeme. Kwa hiyo umeme huu utakapokuja kutumiwa ulipwe kama mtu anavyotumia. Umeme si huduma, ni biashara. Ni huduma kwamba inakupa uwezo kutumia na kutumia kiuchumi, na kwa maana hiyo lazima tulipe umeme ili umeme uendelee kuwaka, vituo vyetu vifanye kazi vyema, njia za usafirishaji zitunzwe salama, umeme uendelee kuwaka. Natambua na hapa nashukuru sana baadhi ya wananchi ndani ya mkoa wa Katavi wamekubali umeme upite, fidia ifuate baadaye. Nawapongeza sana ndugu zangu kwa moyo huo. Lakini nataka niwahakikishie Kwamba wale wote walioko maeneo ambayo mradi umepita tumelipa fidia nusu, na nimeambiwa kuna kama bilioni 4 zaidi zinatakiwa za kuja kumalizia fidia. Niwahakikishie fidia ile tunakuja kuilipa. Lakini nawashukuru kwa moyo mliouonesha, mradi wa maendeleo upite, fidia baadaye. Huu ni moyo mkuu, nawashukuru sana ndugu zangu. Miradi hii ya umeme ni sehemu ya miradi mingine kadhaa kama ilivyosemwa na mkuu wa mkoa katika sekta za elimu, afya, maji, lakini pia kilimo. Umeme ndio huo tumeuzungumzia. Sasa mbali na hayo, serikali pia inafanya kazi kubwa ya kukuza usikivu wa redio yetu ya taifa, yani TBC. Hapa kata ya Inyonga na ujenzi wa minara 28 katika vijiji 40 ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mlele. Huko nyuma TBC ilikuwa haisikiki vyema ndani ya wilaya hii. Tumefanya kazi kubwa ya kukuza usikivu, lakini pia tunajenga minara itakayonasa mawasiliano na kufanya redio yetu isikike vyema. Wanasema taarifa ndiyo nguvu ya mtu. Jamii yenye taarifa sahihi ndiyo jamii inayofanya maamuzi sahihi. Na tunataka wananchi wetu wa Katavi na wananchi wa Mlele msikilize TBC yenye ukweli na uhakika, mpate taarifa za ukweli, mpate taarifa za uhakika ili mfanye maamuzi ya uhakika. Ndugu zangu, kwa upande wa barabara zetu, kama mlivyoona wakati nimekuja wakati wa kampeni kutoka Tabora kwenda Mpanda ilikuwa ni vumbi tupu, lakini leo nimeteleza mpaka nimesinzia wakati nakuja huku. Barabara ni nzuri, ni maendeleo makubwa, na wapongeza sana. Lakini mbali na barabara hiyo, tunaendeleza ujenzi wa barabara za Kibaoni Makutano ya Mlele kilomita 50, Vikonge Luhafwe kilomita 25, Luhafwe Mishamo kilomita 37 na kidogo, na Kagwira Karema kilomita 110 kwa kiwango cha lami. Kazi ipo inaendelea, na kule ambako bado kazi haijaendelea tuko hatua mbalimbali za kutafuta wakandarasi, lakini waahidi kwamba barabara hizo nilizozitaja zitajengwa kwa kiwango cha lami. Miradi hiyo yote pamoja na miradi ya kuleta umeme inalenga kuleta maendeleo hapa Katavi. Niwaombe sana wananchi, itumieni miradi hii kwa ajili ya kufanya ustawi wa jamii yetu, lakini maendeleo yetu. Engezeni uzalishaji. Imesemwa hapa kwamba kuna miradi ya umwagiliaji maji inaendelea hapa Katavi. Kuna mingine imeshamalizika, mingine inakuja na mingine inaendelea. Miradi hii yote, usukumaji wa maji ili afike kwenye mazao muweze kumwagilia, inahitaji umeme. Kwa hiyo tumieni umeme kwa uhakika kwenye kilimo, kwenye biashara, kokote kile. Tukuze uzalishaji ili tuweze kukuza maendeleo yetu, lakini tukuze ustawi wa jamii yetu ya Tanzania. Vile vile nitoe rai kwenu wote wana Katavi, wana Mlele na wilaya nyingine zote kutunza na kulinda miradi hii, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, kutunza mazingira yetu. Tunajua kuna uhaba wa ardhi, tunajua kuna maeneo ya hifadhi mnayatolea macho, lakini pia haiendani na kuvunja sheria, kuvamia maeneo hayo na kuvunja sheria. Panapotokea haja, basi tukae tuwasiliane, tuseme kuna haja, tuangalie serikali jinsi tutakavyoweza kukata, kama tulivyokata nyuma ekari 10,000 zikatoka, zilikuwa za wafugaji zimekwenda kwa wakulima. Kama kuna haja nyingine tukae tuzungumze. Haipendezi kuvamia maeneo yale, kuvunja sheria, na sheria zinapochukuliwa kuleta malalamiko kwa wananchi. Viongozi, haipendezi kuwasukuma wananchi kwenda kuvunja sheria na kusimama kutetea uvunjaji wa sheria.
Hatua za kuchukua zinajulikana, kuna haja tukae tuzungumze, tuone ni kiasi gani tunaweza kutoa kwenye maeneo ya hifadhi kupeleka kwa wananchi. Tunajua idadi ya watu inakuwa, mashallah, Mungu katujalia tunazaana, idadi ya watu wanakuwa, uhitaji wa ardhi ni mkubwa, lakini tukae tuzungumze, haipendezi kuvunja sheria. Alipopanda mheshimiwa mbunge hapa amenipa maombi matatu. Ombi la kwanza ni ujenzi wa ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, na akanambia sema neno basi mama, ili wananchi washangilie. Sasa kwa sababu ofisi ile imejengwa na kwa maneno ya mheshimiwa mbunge imeshaezekwa, sasa mimi naomba nitoe fedha ya kumalizia na nitatoa milioni 50 ili tumalize ujenzi wa ofisi ile. Lakini la pili ni ardhi ambayo waziri wa maliasili alishalieleza na mimi nilishalizungumzia. Na la tatu aliniomba nikae nile chakula nanyi. Ndugu zangu, hili naomba mnisamehe kwa sababu unajua ukija ziara kama hii huku unavutwa na huku unavutwa. Ratiba yangu ya leo nikimaliza hapa na ratiba zingine njiani njiani, lakini pia nakwenda kujitayarisha na ratiba kubwa ya ufungaji wa wiki ya wazazi hapa mkoani Katavi. Kwa hiyo kwenye chakula niwaombe sana, nitakuja kula nanyi nikija tena. Leo naomba mnisamehe sana. Ndugu zangu, raha mlionipa ya kuja kwa wingi kwenye mkutano huu ni chakula tosha, lakini raha niliyoisikia kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa mimi ni chakula tosha na imeninawirisha. Nashukuru sana. Mwisho kabisa niwashukuru sana tena sana kwa kazi kubwa mnazofanya za uzalishaji wa chakula na mazao ya biashara na kukuza uchumi wa nchi yetu, uchumi wa mkoa, lakini uchumi wa wilaya zenu na chumi zenu binafsi. Nikiziangalia sura za wana Mlele zinaniambia hapa uchumi umetulia. Kwa hiyo niwapongeze na niwaombe sana tuendelee kufanya uzalishaji huo. Lakini mwisho niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi wana Mlele katika mkutano huu. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Mlele sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana.